Wahenga walishasema hujafa hujaumbika. Hapa nazungumzia kwamba kama unaishi basi ujue kabisa unaweza ukapatwa na jambo lolote zuri au baya. Sasa moja ya vitu ambavyo vina trendi sana katika mitandao ya kijamii hususan katika mtandao wa Twitter pamoja na mtandao wa WhatsApp inamhusisha star wa Bongo Flava Aslay. Yes, ameweza kuchafua hali ya hewa katika mitandao hiyo miwili ya Instagram pamoja na WhatsApp. Yes, video yake ambayo haina maadili, yani video chafu imeweza kuvuja. Mange Kimambi kupitia app yake ameweza kuvujisha video ya Aslay akiweza kushiriki mapenzi pamoja na mwanamke ambaye hafahamiki. Yes, video yake imeweza kuvuja na imeweza kuzua taharuki kubwa sana katika mitandao ya kijamii, especially katika mtandao wa Twitter. Watu wengi wamekuwa wameshikwa na butwa, hawaamini wanachokiona, hawaamini kuwa ni Aslay au pengine wamemedit sio Aslay. Yes, watu wengi wamekuwa wakicomment sana wakionyeshwa kusikitishwa na kile ambacho msanii huyu ameweza kukifanya na video yake imeweza kufika katika mitandao ya kijamii na kuweza kuibua hisia za watu wengi sana. As you know, Aslay ameweza kuwa ni msanii ambaye ni role model sana katika mziki wa Bongo Flava na pia amesainiwa na lebo kubwa sana ya kimziki. Hapa nazungumzia Sony Music. Sony Music ni lebo kubwa sana barani Afrika, inasimamia wasanii wengi sana barani Afrika na that's why ikaweza kumuona hata Aslay, ndio maana inamsimamia, kazi zake zinakwenda vizuri sana. Hata alivyorudi comeback yake imekuwa ni kubwa sana, ameweza kuachia album, ameweza kuachia ngoma na msanii kama Konde Boy, ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana. Lakini kwa hichi kinachoendelea, mashabiki wameweza kusikitishwa pakubwa sana, wameweza kumsisitiza kuwa Aslay aiweze kujitokeza katika mitandao ya kijamii na kuweza kuomba radhi kwa hichi ambacho amekifanya, maana anaidhalilisha tasnia ya Bongo Flava. Je, wewe una mtazamo gani kuhusu swala ambalo linaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusu kumuhusiana na Aslay? Ningeweza kuweka hizo videos na picha, lakini naogopa copyright. YouTube nimekuwa wakali sana kupitia hizo videos ambazo zinakiuka maadili, wamekuwa ni wakali sana, wanaweza kafuta hata channel. Yes, hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification. Nitakuwa na kujuza kipi kinaendelea katika sakata hili la Aslay. Chao.